Vipi?
Poa.
Bwana, naona unajibizana na mtani wako. Kwani kipi kinaendelea?
Yaani huyu tulivyoingia uwanjani alikuwa anatufanyaga sana hivi. Tulikuwa tunamuona kwenye video tukamwambia tulia, dawa iwaingie. Kwa hiyo huyu sasa hivi amefika anafanya hivi. Yaani ametoka ndani anashika kichwa, tunashangaa anashika kichwa kwa nini? Ehe, na ndo tunapa nini? Na tunawapa salamu. Yaani tunatuma salamu kwenye ligi kuu. Gari Simba ishawaka. Na bundi yule walokamweka pale Msimbazi ashaondoka. Na dalali na wao ashawapa salamu. Hawa jamaa zetu wakae kwa kutulia, wataomba sana dua. Yaani zile dua zitapigwa sana. Ila sisi tuna Mungu, wao wana watu. Sisi tuna Mungu.
Mko nyuma ya pointi. Yule alikupa wasiwasi.
5, kakangu 5. Mio hiyo ya hizo 8 wanazijua wao, mimi 5 nazohesabia. Yaani nina pointi hizo 5. Gari limewaka. Sasa hivi mtani wangu ana mechi nyingi nini mkoani. Sisi tuna mechi nyingi wapi? Taifa. Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo mimi kama mwana Msimbazi na imani na timu yangu, na imani na Boko, na imani na kila banda. Sasa hivi gari imewaka. Banda, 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 banda. Naomba niwaambie, walishatugeia sisi kutuambia tumesajili banda la M-Pesa. Yule sio banda la M-Pesa. Yaani lile banda la Simba.
Ongea ongea mama, ongea ongea.
Banda la Simba.
Moto umewaka.
Yaani tuna imani na banda. Alafu tunawapa, yani tunatuma salamu zingine kakaangu. Miquissone anarudi. Moses Phiri anakuja.
Anarudi. Kuja.
Yaani tutakuwa tunavimba.
No, subiri.
Yaani hapa leo tu wenyewe tunavimba. Tumetoka na ushindi goli 3.
Wachezaji wa Simba wamekunywa supu ya nyoka.
Tumetoka goli 3.
Subiri niwaambie.
Yaani
Tumsikiliza kwanza mpira.
Subiri, subiri.
Leo anasema
Wana Simba wote nataka niwaulize. Ni timu gani inaongoza ligi?
Unaongoza yeye anaongoza ligi.
Asubiri kwanza. Ngoja kwanza, subiri.
Keleleni, keleleni.
Subiri, subiri. Subiri, subiri.
Yanga, Yanga, Yanga.
Asubiri.
Na mwacheni nimjibu, mwacheni nimjibu.
Subiri. Nani anaongoza? Subiri.
Unaongoza wewe.
Nauliza swali. Simba mmesajili watu wakubwa. Hii timu imemsajili mtu gani ambaye anajua mpira? Hii timu.
Nani? Timu gani?
Hii timu bado iko chini ya kiwango.
Timu gani? Timu gani? Timu gani? Timu gani? Timu gani? Aiseme Ruvu Shooting.
Ngoja kwanza tumuulize swali moja. Wewe umejisikiaje baada ya kuona Simba ameondoka na ushindi wa goli 7?
Tuachane na ushabiki, tuongee ukweli. Simba imeweka rekodi ya kufunga magoli 7 Dar City, na hii sisi hiyo rekodi hatuna. Tungempiga mbao lakini tulishindwa.
Amekubali.
Subiri. Subiri.
Mwacheni, mwacheni. Alilia siku ile, alilia mbele yangu huyu, ndio maana leo namtaka.
Ngoja. Subiri.
Ngoja tukubatize basi.
So ngoja kwanza.
Alisema yeye alikuwa Simba, yeye alikuwa Simba kahamia Yanga.
Subiri. Unajua kuna watu kama sisi Yanga ishatuoa, tushafunga nayo ndoa.
Ndio.
Hata Yanga ifanyie shishaolewa na Yanga. Ila Yanga msimu huu isipochukua vikombe. Yanga isipochukua vikombe.
Ndio. Unafua nguo?
Subiri kwanza.
Mwachieni, mwacheni aweke ahadi, mwachieni.
Subiri. Uongozi wa Yanga ulivyotuaminisha sisi. Tusipochukua vikombe watatutafutieni madaktari wa kututegua akili. Lakini hii haipo.
Kwa
Hii haipo.
Mimi nataka nimwambie
Hii haipo.
Swali la mwisho. Kwa namna Simba ambavyo anashinda na namna anavyokuja, wewe hiyo hauogopi kuelekea kwenye mechi za ligi kuu?
Mimi siogopi. Huyu ni mtani wangu. Kwanza tujue mpira ni mchezo, sio ugomvi. Mpira sio vita. Unaona? Mimi cha kusema hivi, natamani kumuona Simba anashuka daraja, yani anakuwa kule.
Hiyo ndoto,
Hicho ndio ninachokitaka.
Hebu kwanza nimjibu kakangu, naomba nimjibu mtani wangu. Naomba nimjibu mtani wangu. Naomba nimjibu mtani wangu.